Amka usiku wa manane uweze kuomba. Amka usiku wa manane huu tuombe pamoja. Usikubali shetani kuchukua nguvu zako za maombi. Usikubali adui kuchukua nguvu zako za kuomba. Mungu akusaidie, nami nakuombea wakati huu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu zikuwezeshe kuweza kuomba. Pokea nguvu ya maombi, pokea maneno ya kuomba. Kila uzito ambao unakuvamia kwenye macho, kwenye kinywa, ukuachie kwa jina la Yesu. Hapo unaponisikia, hii ni sauti ambayo imesindikizwa na mamlaka ya kimungu, inakwambia amka uombe. Pokea nguvu ya kuomba, pokea wepesi wa kuomba. Huo uzito ambao umekuvaa kwenye macho, huo uzito ambao umekuvaa kwenye fikra, kwenye fahamu, ukuachie kwa jina la Yesu. Ni usiku wa manane huu, nguvu ya Mungu ikuwezeshe, ikusaidie. Na kemea kila nguvu ya giza inayokufanya ushindwe kuomba, kila nguvu ya giza inayoiba maneno, inayokupa uzito. Toka wewe uzito, toka ewe pepo la uzito, toka ewe roho ya uzito. Ninakuamuru, mwachie mtu huyo aweze kuomba, mwachie mtu huyo aombe, mwachie mtu huyo aombe na kuombea. Mungu akusaidie. Pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya kuomba. Roho wa Mungu akusaidie kuomba, nguvu ya Mungu akusaidie kuomba. Na achilia wepesi sasa, anga lifunguke. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Tuingie kwenye kufungua anga sasa. Bwana Mungu, tunalifungua anga la maombi siku ya leo. Nafungua anga la maombi usiku wa leo. Kila wachawi wanaofanya uchawi wao, kila nguvu za giza zinazoendelea, tunabatilisha kwa jina la Yesu. Naungana na huyu mpendwa kuomba maombi ya kufungua usiku wa manane, kuomba maombi ya kukuita wewe usiku wa manane. Ninaamini kwako Mungu kuna majibu yetu. Ninaamini kwako Mungu kuna utoshelevu wetu. Nasi tumeamka ili kuzipinga ila za shetani. Tumeamka Bwana ili kuzuia mishale ya ulimwengu shetani. Kila mishale iliyotumwa kwangu, iliyotumwa kwa familia yangu, iliyotumwa kwa watoto wangu, na ikataa kwa jina la Yesu. Na waendelea kuomba, pangua kila mishale, haribu kila mishale. Huenda kuna visasi vinatumwa kwako, kuna malipizi yanatumwa kwako, kuna nguvu za giza zinatumwa kwako. Anza kuharibu, tengua, tengua kwa kinywa chako, anza kukiri kwa kinywa, haribu nguvu za giza, haribu kila mipango ya yule mwovu shetani. Tunaharibu na kubatilisha kila nguvu ya giza inayotumwa, kila nguvu ya kipepo inayotumwa katika jina la Yesu. Haribu hiyo mishale, hiyo mishale inayotumwa kama magonjwa, hiyo mishale ya hofu, hiyo mishale ya woga, hiyo mishale ya magonjwa, na ikemea kwa jina la Yesu. Toka, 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 futa mishale yote, ondoa mishale yote, ondoa mishale yote, ondoa mishale yote. Usiku wa leo ukamate, anza kukamata lango la usiku, anza kukamata usiku. Miliki anga lako, miliki madhabahu yako, miliki madhabahu yako katika ulimwengu wa roho. Komboa madhabahu yako, mwambie Mungu, naomba nguvu yako, nataka madhabahu yangu ya kukuitia wewe. Naomba Bwana madhabahu yangu ikombolewe. Hicho kitanda ni madhabahu yako, hilo eneo ambalo unapigaga magoti ni madhabahu yako, hilo eneo ambalo umesimama na kukaa, mwingine unaomba, hiyo ndio madhabahu yako. Ikomboe mahali hapo, maana adui anaweza kuleta uharibifu hapo, anaweza kuleta vitu vya giza hapo. Kataa, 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 kataa adui kukuvamia. Kataa kila mavamizi kwenye familia yako. Kama una mke wako, una mume wako, una watoto wako, una nyumba yako, una mahusiano yako, anza kuyakomboa. Omba nguvu ya Mungu, omba mkono wa Mungu. Haribu kila mishale ya giza, haribu kila shauri za shetani. Ita nguvu ya Mungu, ita uwepo wa Mungu, mwite Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa vile isivyoweza kutamkwa. Mwambie Roho nakuita, njoo karibu nami, njoo nisaidie. Ita nguvu za Roho Mtakatifu, ita nguvu za Roho Mtakatifu. Jawa na nguvu za Roho, pokea mahusiano na Roho, pokea nguvu za Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ashuke kwako, Roho wa Mungu ashuke kwako. Pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Vaa silaha zako sasa, vaa silaha zako za maombi, vaa silaha zako za kiroho. Anza kuingia katika ulimwengu wa giza, haribu kila mipango ya shetani. Fata huko huko waliko maadui zako, waliko watesi wako, waliko maadui waliosimama kwa ajili ya ndoa yako, kazi yako, uchumi wako, afya yako. Nenda huko huko. Nasi tumekuja kama wajumbe wa Bwana, kama askari wa Bwana, tumekuja na jeshi la kimbingu. Tunaenda kudai. Kama kuna mahali wamefukia majibu yako, kuna mahali wamefukia maono yako, kuna mahali vimefukiliwa vitu vyako, ndoto zako, hatima yako, tunaenda hapo hapo. Nalipua kwa jina la Yesu, nalipua kwa jina la Yesu. Popote ambapo umefukia haki ya mtu huyu, popote ambapo umefukia hatima ya mtu huyu, anza kudai vitu vyako. Fukua kwa jina la Yesu. Anza kufukua nguvu zako, anza kufukua mali zako, anza kufukua watoto wako, anza kufukua mahusiano yako, ndoa yako, kibali chako. Fukua, fukua, fukua. Maana shetani anafichaga vitu chini, huwa anafukia maisha ya watu, huwa anafukia vitu vya watu. Nasi tunaingia huko huko kwenye pande za giza, tunafukua kila walipofukia, kila walipozika chochote. Nami nafukua kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila ajenda za giza, naharibu kila nguvu za giza. Wamefukia chochote, wamemfukia ndugu yako yoyote, fungua, fungua, fungua. Ita ufahamu, ita nyota, ita kibali, ita chochote kilichopotea. Maana imeandikwa kila kilicholiwa na madumadu na nzige na palale na tunutu kitarejeshwa. Nasi tunarejesha chochote kile ambacho kimefukiwa kwenye ardhi, kwenye mwanga, kwenye giza. Tunaenda huko huko kwa nguvu za Mungu, tunaenda huko huko na chepeo ya neno la Mungu. Naenda huko huko na dai haki yako, naenda huko huko na dai nguvu zako, na dai majibu yako. Huko mwingine unacheleweshwa, huko mwingine unakataliwa, huko mwingine Umezuiliwa, huko mwingine unakataliwa kwa vitu ambavyo havina maana, huko mwingine umevikwa roho ya hasira, umevikwa roho ya kukata tamaa. Ewe pepo toka, ewe roho haribifu ondoka, ewe uzito ondoka, ewe jaribu ondoka. Hiyo roho ya magonjwa iliyokuvaa, anza kusema nataka uzima wangu, nataka afya yangu, nataka sura yangu, nataka afya yangu, nataka uzima wangu, nataka majibu yangu. Komboa majibu yako sasa, komboa majibu yako sasa katika jina la Yesu. Natabiri ushindi juu yako, natangaza ushindi juu yako. Pokea ushindi kwa neema ya Mungu, pokea ushindi kwa neema ya Mungu, pokea ushindi katika jina la Yesu. Mungu akusaidie usiku wa leo. Anza kutamalaki, anza kuambia usiku wa leo, anza kuambia usiku wa manane, anza kuumba vitu vipya, anza kutabiri vitu vipya, anza kupeleka mahitaji yako. Kuna jambo lisema nitaliombea, kuna jambo lisema lazima niombe, anza kuliombea sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze pendwa, usinyamaze, usinyamaze. Hizi sio nyakati za kuwa kimya. Dai haki yako kwa kinywa chako, dai nguvu zako kwa kinywa chako, dai majibu yako kwa kinywa chako. Usinyamaze, paza sauti yako, mwambie Mungu, ninakuita, ninaomba unisaidie, naomba unitetee, naomba uniokoe, naomba unijibu hitaji langu, naomba unisikie usiku wa leo. Wengine wamelala, wako fofofo, wako na majira mapumziko, lakini wewe Mungu amekupa neema ya kusimama mahali palipoharibika. Simama kwenye zamu yako, mwite Mungu, magoti yako ataleta majibu. Ile nguvu ya magoti ilete majibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wa Mungu uwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu nimekuombea. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba na wewe, na hakika maombi ya usiku wa manane ya leo yamekuwa ni maombi afya tiba katika maisha yako. Unatamani kupata vipindi vya kiroho zaidi? Ingia WhatsApp, ingia YouTube kwa kuandika maombi ni dawa au andika maombi tiba, maombi tiba. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti zote za Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Wale ambao mnanifuata kwa Maombi ni Dawa, pengine unapata maombi machache, unahitaji kupata maombi zaidi. Kuna maombi mengine yapo kwenye akaunti ya Maombi Tiba. Unaandika Maombi Tiba. Ukiandika tu Maombi Tiba kwenye YouTube inakuja akaunti ya Maombi Tiba by Pastor Godwin Ndelwa. Na ukiandika Maombi ni Dawa inakuja akaunti ya Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa. Yote maombi yatakufaa na yatakuvusha kwenye mambo ambayo unatamani Mungu akusaidie zaidi. Lakini huko mwingine wanasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia ibada hii imenigusa na kunifungua. Nahitaji kusindikiza ibada ya maombi kwa sadaka yangu ya hiari. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Namba zote mbili zinapokea sadaka. Hiyo inaonekana hapo chini ya skrini yako. Jina ni Godwin Ayubu Ndelwa. Namba hiyo jina ni Godwin Ayubu Ndelwa. Mungu atakubariki na Mungu atakutana na mahitaji yako sawa na kiu na haja ya moyo wako. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.